Linaitwa eneo la Mpela kwa sababu hapa zamani palikuwa na miti ya mipela ilikuwa mingi, hivyo kaamua kuliita jina la Mpela, lakini ilipo katika kijiji cha Kihagara, kata ya Kihagara.
Huwa na nikipumzika napika, nikihitaji kulala nalala, nikiwa kwenye mapango hapa nafanya shughuli zangu zote. Naweza nikalala kwa muda wote isipokuwa ni kiangazi, sana sana masika, sehemu zingine huwaga zinavuja. Naweza nikaweka godoro langu hapo la inchi 6 nikalala
Hata mpaka usiku.
hata mpaka usiku.
Mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi na tatu.
Hamna giza.
Giza natumia tochi, hatuna taa yoyote ile. Kwa hiyo kwamba sisi makao kama haya na sisi kama makao yetu tulizoea nayo. Kwenye pango ile hapa asili ya kwamba ilikuwa vyungu ndani humu, palikuwa na vyombo vile kama vile mikuki moja kama vile vinjenje vile vilikuwa ndani humu. Sasa baada kutokana tu na wakati huo na watoto walikuwa wanaingia ndani humu, walikuwa wanachukuchukua vitu kwa kuondoka, walikuwa wakataza, lakini kwa hawanielewa. Unaweza kulala ndani humu hata kwa siku 3 kwa siku 4 jinsi unavyotaka jamii wewe mwenyewe. Adui zaidi yake labda alikuwa kama snake, bahati mbaya anaweza kutokea siku moja, lakini zaidi hapa hakuna. Fikiri zaidi ya watu 10 na kitu na kuweza kuendelea. Inaweza kulala vizuri zaidi yake.
Kwa hiyo kuna eneo la chumba.
Kuna eneo la chumba kama vile unavyoweza kuona chini kabisa hapa kuelekea mbele kule unaweza kulala hata watu 10 kwa sababu vizuri zaidi yake. Na juu kabisa unaweza kulala watu 6 7 kwa kutumia jinsi magodoro unaweza kulala nao pamoja. Kwenye familia labda kutenganisha labda inaweza kana juu na chini au unasema kitanda.
Godoro tu.
Kwa sababu vitanda vishaundwa moja kwa moja humo humo. Kwa sababu kama godoro kishauka juu inatosha kabisa.
Inatosha.
Inapendeza.
Yeah.
Mapango mle kuna nyoka, unaweza kutokea bahati nzuri. Na kwenye mapango kunaweza kutokea mamba nzuri, lakini kwenye bwawa kule unaweza kutokea mamba wadogo wakubwa. Unapojaa maji ndio kama sasa hivi unaweza kutokea mamba wakubwa au wadogo. Kuna sehemu kama 3 wala 4 tena kuzidi. Mapango mazuri sana, unaweza kuzama watu zaidi ndani mle, unaweza kukaa hata mwaka. Vyumba kulala viko vingi. Zaidi ya 5 wala 6.
Sebule.
Sebule ziko 2. Sawa? Sebule ziko 2.
Kuna jiko
Kuna jiko la kupikia ndani. Kila kitu kiko ndani mle mle. Ina miaka zaidi ya 8 hadi 9 mpaka kufika mwaka leo.
kwenye mapango.
Kwenye mapango. Mimi wakifika kama wale siwezi kuwashangaa kwa sababu tangu mwanzo mpaka mwisho wazazi wangu walinielekeza, mababu zangu waliniambia hawa ni wamila. Hawafanyi chochote kina kwenu, unaweza kuoga maji kama vile kama pale naoga maji hakuna adhara yote ile.
Kwa hiyo unaoga na mamba anakuwa yuko hapa.
Unakuwa kama hapa mmoja kama kibani waliuli yule anaangalia pamoja yule amefika kwangu na wazungu, amekesha naoga maji na mama ni picha amepiga nao. Hakuna dosari yote ile.
Tukitoka hapo tunaenda kuingia huko ambapo kuliko kuna bwawa. Yaani hapo sehemu ambapo panakuwa na maji mengi sana na nyasi nyingi ziko pale.
Hao mamba hapo wamezoeshwa, kwa hivyo wanaingiliana na binadamu, hawazuru.
Wamezoesha. Hawazuru.
Kwa hivi yule mzee kwa mfano, kuna muda mwingine anapochemsha dagaa hapa hapa, wala mamba wanafika wanamsogelea mpaka anawalisha chakula,
Kwa sababu niko tu mamba yani wa asili wana tatizo lolote lile, hawazuru.
hawazuru.
Wani wangapi mamba?
Hao mamba wako watatu.
Kuna jina ambalo walikuwa wanaita wao wenyewe toka zamani, jina ambalo mamba huyu wa kike ambaye ni mkongwe, ana zaidi ya miaka 100 na kitu, huyu anaitwa Nanjambe, ambayo wazee wale wa zamani walikuwa wamefunga shanga, pete, na alikuwa anaazimwa kwenye mambo yale ya kitamaduni.
Yupo.
Kwa hivyo alikuwa anatoka hapa kwenda kule Liuli. Kulikuwa na mzee mmoja ambao wa tamaduni pale Liuli alikuwa anaitwa Mzee Chilundu, akisaidiana na akina Wabu. Kwa hivyo yule mzee alikuwa mambo yeye anachukua anaenda kukutana na mambo Liuli. Walikuwa wanatumiwa wazee wale hata kusafiria, wakiamua kwenda zamani kwa Chakanga Malawi, mamba unakaa juu ya mamba, ndio ulikuwa kama usafiri wao, na unafika mpaka Malawi na kukurudisha.
Ile mapango ndo kadiri mnavyoyaona, mapango makubwa toka tulikotoka mpaka tuliko huku ndani zaidi ya mapango. Tuko mbali sana hapa.
Kwa hiyo ni moja ya sebule.
Mmoja sebule kubwa tena bado inajaa watu wadogo hapa tulipo.
Wanaweza kaingia wangapi?
Tunaweza tukakaa hata watu 20 30.
Watu 15 20.
Huku ni pango, huku tunakoelekea wazee wa zamani wakiishi, huku tunakoelekea mbele zaidi.
Pango. Ni moja ya pango ambalo linaelezea.
Mbele tena pana chumba kizuri cha kukaa hata watu 17, mkala ugali, mkaongelee vizuri na mtu asiwaone.
Hiyo ni sebule. Hiyo ni moja ya sebule.
Hiki chumba kinachofuatia. Pana chumba cha tatu tena huku mbeleni, baba nayo ipo tena ni ndefu, pakukaa tena watu 10 na mkaongea kulia chakula na mtu tena asiwaone ndani ya pango hili. Twazi Ntembo, Njambe Kihagara.